Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, bado tuko na uchambuzi wa hapa na pale kuhusiana na kitu ambacho jana Diamond Platnumz aliweza kukizungumza alipokuwa anafanyiwa interview. Na kwa kweli vitu ambavyo Diamond baadhi aliweza kuvijibu ni vile vile ambavyo hata sisi tulikuwa tunavitamani kuvisikia kutoka kwake, na watu wengi pia walikuwa wanatamani kuvisikia kutoka kwake.
Kuvisikia kweli.
By the way, siku mbili zilizopita tunakumbuka kabisa kwamba Tanasha alikuja Bongo na hadi sasa hivi bado yupo Bongo.
Bongo.
Na unaambiwa baada ya kuja bwana, tulikuwa tunaona matashtiti, nadhani wanatugeza, tulikuwa tunawaletea kila siku.
Ya kabisa.
Tulikuwa tunawaletea kila siku kwamba bwana, huko mitandaoni watu wanasema Hamisa yeye bwana hawezi kupata nafasi ya kupeleka yule mtoto kwa Diamond mpaka kakake na Diamond ambaye ni Romy Jones akasema kwamba huenda Hamisa angekuwa nje ya nchi pia ndo angepata hiyo nafasi.
Ya Tanzania.
Lakini tulikuwa tunaona kule timu Zari wenyewe walikuwa pia wanasherehekea sana kwamba bwana hawezi kupata nafasi
Kwamba Hamisa yeye hapati nafasi. Yaani kaachwa, kalukwa.
kuna mpaka komenti zingine zikawa zinasema wanamuogopa labda anaweza akaenda akaroga pale
Maanake yani walikuwa wanafurahia zile, unajua timu hizi ndio zinasababisha machungu kwa mtu yani. Kwa mfano yani unaona kachukua South, alafu ametoka South amekachukua wa Kenya, akaachwa huyu hapa Bongo, kachukua wa Kenya, huyu hapa yeye yupo tu yani, unajua zile yani mtu unakuwa unaambiwa maneno mpaka unasema da, mbona ni moto sana yani.
akarukwa.
Mbona nichanganya.
Unaona? Hata kama ilikuwa labda ni kitu ambacho hakikupi mawazo, lakini ni kutokana na wanavyokisema sema sana, unajua zile inaleta ukakasi kwako, au sio?
Kulingana wanavyokisema sema watu, wanavyokiongea nini. Kabisa.
Unaona kwamba au kweli natengwa nini?
Kweli. Au mimi au sina thamani.
Natengwa nini? Unajua?
Yeah.
Sasa baada ya hiyo kitu kuwa imeendelea kuongelewa sana, Diamond bwana pia naye aliweza kuulizwa jana kwamba vipi mzee baba, tumeona umewaleta watoto kutoka South Africa, umeenjoy nao, unaona umefanya nao vitu vingi sana.
Yeah.
Tukategemea labda ukitoka South Africa utakuja pia hapa Bongo, aje pia kwa babake aenjoy pia afanyiwe kila kitu ambacho pia kama mtoto au kama watoto wako unawafanyaga. Lakini vile vile ukamwacha huyu ukaenda kwa Tanasha ambapo sisi ukamwacha wa Bongo wakati sisi tulitarajia ukitoka Bongo ndio utaenda Kenya.
Ukamwacha wa Bongo. Unasipenda tana ya.
Lakini umemruka bwana wa Bongo na umemfuata wa Tanasha, na ni mtoto wa Tanasha ambaye ni NJ, yeye ndo umekuja umempa mapenzi ya dhati na nini. Watu sasa wanajiuliza kwamba huyu wa hapa Bongo ana nini, au sio?
Kabisa.
Na Diamond alijibu kwamba kutokana na ratiba yake jinsi ambavyo ilikuwa ni kwamba kipindi ametoka wala South Africa kina Tifa na Nilani, manake aliyekuwa anapaswa kuja hayo ni majibu jamani ya Diamond, aliyekuwa anapaswa kuja pale kwa Diamond ni Hamisa Mobetto.
Wakina Tifa. Kufata. Yep. Alikuwa atakiwa aje.
Kwanza hiyo tayari kuna watu fulani wakanuna pale.
Sio Watu walijisikia vibaya. Kuna watu walijisikia vibaya kwamba aliyekuwa anatakiwa aje.
Aliyekuwa anatakiwa aje ni Hamisa Mobetto, aje akae wiki nzima.
Yaani wiki. Yaani maana yake sio kuja eti kwamba eti amekusalimia mle ndani kwa Mondi unamuona wiki nzima Hamisa yupo.
Wiki Hamisa na mtoto.
Pamoto.
Hakuna kwenda kufanya kazi, ni asubuhi mpaka kuchwe, asubuhi mpaka chwe, asubuhi mpaka jioni, wiki nzima.
Kwa maana yake Hamisa ingeka
Hamisa bwana akawa na mipango mingi.
na yeah.
Unaona? Hamisa wanasema ratiba zake zikawa nyingi, sijui kuna nini, kuna nini, kuna nini.
Sawa sawa.
Unaona sasa Diamond ikabidi tu kwa vile hao wenyewe walikuwa wanakuja kushoot sijui nini, unaona?
Walikuwa na ratiba ya kuja Bongo nini.
Ikabidi sasa waambie basi nyie njooni kwa sababu Hamisa anaona mambo mengi, au sio?
Ya kabisa.
Kwa sasa huenda Hamisa sawa, Hamisa angekuja manake yeye angekuwa ameshatoka.
Angekuwa ameshaondoka.
Ameshaondoka. Nilikuwa nataka kusema labda angekuja Hamisa na Tanasha angemkuta, lakini Hamisa angekuwa ameshaondoka.
Angekuwa ameshaondoka. Maana si jamaa na ratiba.
Muda umeshapita.
Yani ungekuwa umeshapita jamaa na ratiba, yani kwamba hii wiki nitaspend na mama watoto wangu wa Tanzania,
Ni kwamba Tanasha anakuja tarehe fulani.
yeah.
Kwa maana yake kuja kufikia tarehe huyu atakuwa ameshaondoka.
Atakuwa ameshaondoka. Kwa hiyo maana yake ndio hivyo.
Na akaweza pia kuulizwa, kwa sababu pia hiki kitu watu wengi pia walikuwa wanajiuliza kwamba sasa kama ni hivyo, kama ulikuwa umepanga kweli huyu Hamisa Aje pale, au sio?
Yeah.
Lakini ratiba zikaingiliana, akaja Tanasha. Sasa wakaanza kumuuliza kwamba kwa nini usimlete mtoto wa Hamisa aonane na mtoto wa Tanasha, kwa sababu hata yeye alikuwa kwenye ratiba.
Alikuwa kwenye ratiba ya kuja kukutana.
Waje wakutane, unaona, waje wakutane hapo hivi nyumbani, unaona.
Sawa sawa.
Diamond akasema kwamba bado Hamisa ana mambo mengi, au Hamisa akataa vipi?
Au nasikia alisema kwamba Tanasha pia waliongea na Hamisa kwamba tunataka tukutanishe watoto, unaona, lakini akawa amempigia Mondi akamuuliza Hamisa, nasikia unataka kukutanisha watoto, akasema ya, lakini sasa bado kuna story sana huko mtandaoni, yani ambazo yani kidogo zinatuletea uchachu, shida fulani hivi.
Watoto Watoto. Shida hata kukutanisha watoto inakuwa ni shida.
Kwa hiyo yani
Kumbe wanasikiliza pia mambo mtandaoni yanayoendesha.
mambo mtandaoni maana yake ndo yanawapeleka sana. Kwa maana yake walikuwa wamepanga, Hamisa Diamond akampigia simu akamwambia unasikia mnakutana mnakutanisha watoto, akasema ya tulikuwa tuna ratiba hiyo, lakini sema mambo haja huku mtandaoni ndo bado hali sio shwari, mambo ni hali ni ina ukakasi, watu kila mtu anaongea la kwake.
Sasa wanasemaga kwamba Diamond aga ni mtu fulani wa kupuuzia ma comment manini.
Si ndio hivyo, yeye anadai kwamba sometime wenyewe labda wale wanawake, si unajua wanawake wana mioyo midogo, na wakasema ngoja acha tupotezee kwanza.
Lakini kumbe sometimes yani
Alafu yeye anasema yeye ni Mondi kuhusu kukutana na mtoto wake ni kawaida kabisa Dylan. Yaani mara nyingi sana anakutana naye, lakini sasa alikuwa anataka amchukue akae naye wiki, achana zile za kukutana naye.
yani anasema kwamba anakutana lakini apigipigi mapicha manini.
Apige mapicha picha manini nini, yani manake ni mara kwa mara. Hata huenda anapiga picha lakini post.
Kwa hiyo Diamond kumbe anamkubali sana yule mtoto, lakini Mama Dangote ndo zero eti.
Yeah. Yaani Mama Dangote nahisi tu ni kwa sababu ya ugomvi na mama yake, yani Hamisa mwenyewe, yani kwamba tupatani na mtoto.
Mama yake.
Sasa mtendaje tampendaje mtoto wakati nanili mama tupatani.
Mama tupatane naye.
Kwa hiyo inabidi tu nionyeshe endapo siku akijirudi, kumbe siku ya Hamisa tu akienda kwa Mama Dangote akamwambia mama samani, naomba mama nisamee.
Account ya Instagram ya Mama Dangote inajaa Dylan.
Yaani hapo hiyo mapema sana, afu unashangaa tu Mama Dangote na za burudani watoto wote. Kwa hiyo kumbe watu sio tunaongea tunamaliza maneno kwamba hapendwi, kumbe hatujui nyuma kuna nini. Yaani kumbe ugomvi upo kweli upo, na Diamond mwenyewe anafahamu, ila Diamond yuko fresh kabisa na Hamisa na mtoto yule yuko fresh, kwa sababu kama asingekuwa na mtoto Diamond angekuwa labda anamhofia hofia mtoto sio wa kwangu, asingekuwa anakutana naye.
Asingeenda kuwa anakutana naye.
Yaani maana yake ingekuwa inabaki tu ni matumizi, anatoa matumizi ya mtoto kama kwa sababu ipo kisheria, alafu anapita hivi. Yaani hata ile mazoea kukutana naye inakuwa hayapo, anamwambia niko busy, lakini mpaka inafikia hatua alikuwa amepanga kuja kukutana naye nyumbani pale.
Wametufunga kamba.
Itakaza Hamisa naye kidogo aje aongee, lakini mimi naamini kabisa wako sawa, kwa sababu hata Hamisa mwenyewe ukisikiliza interview zake za zamani kule zile za anasema tu
Hata hiyo tu ambayo amefanya hapo juzi ambayo ikamuingiza matatani.
yeah.
Sasa kwamba tuko fresh.
Anaongea tuko fresh kabisa. Yaani manake yeye na Mondi kwa kila kitu nini, ushauri ni kuna sehemu nimekwama, nampigia simu namwambia Diamond na hivi na hivi na hivi, kunishauri kitu fulani, anamshauri.
Ananisupport kwenye biashara yangu.
Kwa manake ni watu ambao wako fresh kabisa.
Fresh.
Kwa neno watu yatapungua, wataishiwa nguvu watu.
Watu
Watu wataishiwa nguvu. Asi unajua walikuwa wanachamba sana Mondi yeye mwongo, si Diamond ampendi Hamisa nini, kumbe yeye kila mtoto fresh.
Yuko fresh. Bwana, weka comment yako hapo chini sisi tutapita nao. Na wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.